Karibu sana mdau wa soka. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Ila kama bado haujasubscribe, basi jua unapitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu, na cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Hivi sasa Simba Sports Club wapo katika hatua ya kuondoa baadhi ya wachezaji ambao wapo katika kikosi chao, ikiwa wengine ni kumalizika kwa mikataba yao na wengine ikiwa ni kuonyesha low performance katika kikosi cha Simba Sports Club. Lakini kuna baadhi ya wachezaji bado viwango vyao vinaruhusu kuendelea kuitumikia klabu ya Simba kwenye misimu ijayo. Lakini kuna taarifa ambayo ipo mpaka hivi sasa ambayo inamhusu kiungo wa klabu hiyo ya Simba Rally Bwalya, ambaye anahusishwa kuondoka katika klabu hiyo ya Simba. Na hiyo ni kutokana na klabu moja kutoka nchini Afrika ya Kusini kutangaza dau zuri kabisa la kumchukua kiungo huyo kutoka katika klabu ya Simba. Taarifa za ndani kabisa zinasema kwamba kiungo wa Simba Rally Bwalya amemalizana kabisa na klabu ya AmaZulu ya ligi kuu ya nchini Afrika ya Kusini. Lakini uongozi wa wekundu wa Msimbazi umesema umepokea ofa ya mchezaji huyo kutoka katika klabu ya AmaZulu ya huko nchini Afrika ya Kusini. Lakini uongozi wa klabu ya Simba umesema utakaa na kuangalia kama dili hilo ambalo wameleta klabu ya AmaZulu kwa ajili ya Rally Bwalya litakuwa ni zuri, basi watamuuza kiungo huyo wa klabu yao ya Simba huko nchini Afrika ya Kusini aende akaitumikie klabu ya AmaZulu. Lakini mchezaji huyo Rally Bwalya alisaini mkataba wa miaka 3 na klabu ya Simba akitokea Power Dynamo ya ligi kuu ya Zambia. Ameitumikia klabu ya Simba kwa miaka 2 tu na mwishoni mwa msimu ujao ndio mkataba wake utamalizika. Kwa hiyo uongozi wa Simba utakaa na kuangalia kama bado wanaendelea kumuhitaji mchezaji huyu Rally Bwalya kuendelea kusalia katika kikosi cha Simba, basi wanaweza wakamwacha. Lakini pia wamesema wataangalia kama ofa ambayo imeletwa na klabu ya AmaZulu itakuwa ni nzuri, basi watamuuza kiungo huyo Rally Bwalya kwenda kuitumikia klabu ya AmaZulu misimu mingine huko mbeleni. Wewe mdau wa soka na wewe shabiki wa Simba, je, unasemaje? Wamuuze Rally Bwalya au abaki aendelee kuitumikia klabu ya Simba? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali, na unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.